Zima.
Umependeza.
Asante za kwenu.
Fresh, naona kivazi cha kwetu kwetu.
Yes, cha kwetu kwetu.
Sawa, zungumzia mwaliko wa leo wa TBC ambao umekupa kuja hapa.
Kwanza kabisa I'm very privileged kuwepo part of this, na it's a good thing kwamba TBC wameweza kufanya kitu kikubwa kama hichi, kwa sababu for a very long time wasanii tulikuwa tunahisi kwamba kuna mipaka, kuna nini ya kuja TBC, lakini right now wamefungua platforms kwa wasanii. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukaja kuanza kuuza kazi zetu hapa, wanaweza kuanza kuzichukua and so many contents as a whole, so it's a good thing to be part of this, kwa sababu na mimi pia ni miongoni wa wadau wa wasanii.
Yes, sawa. Wamezungumzia pia kuhusiana na tuzo. Unajisikiaje kuona wamezikumbuka tuzo kama TBC? Hasa tunafahamu ni media kubwa sana Tanzania nzima.
Of course ni kitu ambacho walikuwa nadhani walikuwa wanatakiwa kufanya muda mrefu, kwa sababu TBC ndo nyumbani. Kwa hiyo swala la tuzo mimi kwangu mimi pia nalichukulia kwa ukubwa sana. So I think tasnia I mean industry ya entertainment as a whole inakuwa, kwa sababu just juzi tumeona tuzo za mziki and right now tutakuwa tuna tuzo za movies. So yeah, nadhani changamoto itakuwa ni kubwa and tutapata challenges na kazi zitakuwa ni nyingi zaidi. Yeah.
Uwepo wa TBC kwa Wema Sepetu unajivunia nini?
Kwanza najivunia the fact that niko msanii, so I'm part of it. Kwa hiyo nisingekuwa ni msanii wa kuigiza, nisingekuwa leo na furaha ya kuwa part of hii platform ambayo iko out there. So uwepo wangu mimi, what I promise ni kwamba wategemee kazi zangu nyingi and tutaendelea kufanya kazi bega kwa bega. So yeah, I think it's going to be a good thing. Jamani, nawahi maana naona kule.
Cha mwisho nataka uzungumzie namna ambavyo Royal Tour imepokelewa.
Yeah.
Ulijitahidi kutembea kwa miguu kuitangaza vile uwezavyo.
Yes.
Wa nini cha kuzungumzia mpaka sasa hivi?
Kwanza hongera sana kwa mama kwa kufanya kitu kikubwa. Watu wasione kwamba it was a waste of time. Mimi naamini kwamba that's going to be ni itakuwa ni naweza kusema ni platform kwenye masuala ya utalii, na sio tu utalii. Mimi I'm so happy that mama naye kaingia site, ameweza kujua how it's like, unajua the challenges we go through, kwa sababu alikuwa anasema kwamba alikuwa anaambiwa afanye kitu zaidi ya mara 10, and so now she knows how it is. So I'm happy and through it all pia ameweza ku have fun, and she needed that and we also need that, kujitangaza as a country, and mama tayari ameshafanya, so tunaendelea kusema anaupiga mwingi. Kwa hiyo tunavyosema anaupiga mwingi, watu wasione tu kwamba tunasema just because of, so it is true, mama anaupiga mwingi. Kwa hiyo hongera sana kwake, yeah.
Tamthilia na movie. Wasanii hawa wametoa ajira kwa vijana wenzao wengi sana. Tulikuwa tunatamani siku moja, na ambayo leo umeonyesha dhahiri Dr. Rioba pamoja na katibu wetu mkuu na pamoja na mwenyekiti wetu wa bodi ya filamu, tuanze kuuza na sisi kazi zetu kwa TBC, kuonyesha uzalendo, lakini kazi zenye ubora. Na mimi nakuhakikishia nchi hii ina watu wenye vipaji vikubwa sana. Mojawapo ni sisi wasanii wa filamu, mziki wa dansi, wapo watu wa kwaya, wapo watu, yaani kuna watu mbalimbali. Wakipewa nafasi tutajikuta tuna content za kutosha katika TV yetu ya taifa. Dr. Rioba, kwa mapenzi yako mwenyewe pamoja na wasaidizi wako, Mungu awabariki sana kwa hili mliolifanya leo. Mmeandikwa katika kalamu ya dhahabu, wino wa dhahabu, kwamba mmefanya, na sisi kama wasanii tunakuahidi na tunamwahidi Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba tutaongeza juhudi katika kazi zetu na tutakuletea kazi zenye ubora, lakini kazi ambazo zinalinda miko na zinatangaza tamaduni ya taifa letu. Nisiseme maneno mengi, ndugu zangu wasanii, nashukuru kwa kunipa heshima hii kubwa sana. Sina cha kuwalipa, nimemwona diwani Fera pale, niwashukuru sana. Lakini heshima hii vile vile mmempa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama mnavyojua tunaelekea huko, sisi tunaelekea kwenye maendeleo tu. Bishop anajua tunaelekea kwenye maendeleo tu. Nimemuona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shukrani sana. Nchi hii itaongozwa na wazalendo, mmoja wapo ukiwa mimi na wewe. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikumalizie. Leo hii ukitaka kujua Dr. Rioba anataka mapinduzi kwenye TV ya TBC, tunao ndugu zetu wa Kongo.
Wamekuja hapa muda mrefu, wamezaa na dada zetu hapa. Wamezaa na dada zetu sana, watoto watatu, wanne, Nyoshi peke yake ana watoto 9. Sasa tukasema hawa Wakongo na wanatoa burudani, FM Academia, sijui nini nini. Tukasema hawa nao ni raia, ni wazalendo, watoa burudani katika taifa hili. Dr. Rioba akasema waite. Makofi kwa Dr. Rioba kwa hilo. Tunao kundi la wenye ulemavu. Kundi hili ni kubwa. Kundi hili ni kubwa na lina bendi yao. Waliponiomba mimi nikawaangalia wengine wanajiita majina sijui Papa Wemba sijui nani nani. Nikamshauri Dr. Rioba. Dr. Rioba ana sikio la pili la kusikiliza pamoja na wasaidizi wake. Akaniambia nao waite. Ndugu zangu wasanii, nafasi hii tusiipoteze. Upande wa tamthilia, upande wa muziki wa dansi, mashairi kakaangu Mrisho Mpoto, na tuhakikishe tunarudisha heshima ya nchi yetu. Nikushukuru sana Dr. Rioba, niwashukuru wanakamati wote wakiongozwa na Mona Lisa, Wema Sepetu na wengine wote waliokuwa wanaongoza kundi la Mama Ongea na Mwanao, na wasanii wenzangu waliokuwa wananipa ushauri kwa namna moja ama nyingine. Niwashukuru sana Dr. Rioba, asante sana. Mungu akubariki. Wa wizara yetu pendwa, maana katibu mkuu wa mawasiliano, katibu mkuu wa utamaduni, wote hao ni makatibu wakuu wetu, wanatusaidia kuikuza nchi yetu na kuendeleza nchi yetu viwango mbalimbali vya kimataifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikushukuru sana. Najua umechoka, ulikuwa Dodoma. Nikushukuru sana kwa kuja na naomba kupigia makofi mengi sana. Nikushukuru sana kwa kuja. Lakini nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wasanii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote tuliokuwa tunapitia. Lakini kikubwa zaidi tumshukuru Mungu kwa kutupa Mama Samia Hassan Suluhu kuwa rais wa nchi hii. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumwamini Dr. Rioba. Kiukweli Dr. sitaki kukusifia, nataka nikueleze. Wasanii hawa unaowaona wako aina mbalimbali. Katika siku umeupiga mwingi ni leo Dr. umeupiga mwingi. TBC tulikuwa tunajua inahojiwa viongozi tu. Tulikuwa tukipita njiani pale tunajua inahojiwa viongozi. Dr. Rioba umetukutanisha nyumbani na tumefika wote nyumbani kwa wakati. Na hata wengine ambao tulikuwa tujawaalika tumewakuta kwa sababu wana hamu na nyumbani wamekuja. Kwa namna moja ama nyingine, nikushauri Dr. Rioba utupokee kama leo ulivyotupokea, na tunamuomba Mheshimiwa Rais aendelee kukuamini, na hapa katika kituo chako tutafanya mengi ambayo yanastahili sifa katika kujenga taifa letu.